Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mradi wenye utata wa Uingereza kupeleka wahamiaji nchini Rwanda umezua gumzo kubwa tangu ulipotangazwa takriban wiki mbili zilizopita.
Na mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa nje ya bunge la Uingereza jijini London, ambapo mradi huo unamulikwa na wabunge na tutasikia kitakachojiri.
Hali kadhalika tutatazama mkutano wa afya unaofanyika hapa Uingereza na makubaliano ambayo wamefikia.
Tutafanya majengo, theater zitakuwa mzuri, madawa itakuwa huko, mrudi. Hiyo kitu wanaita patriotism. You have to be patriotic.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Takriban wiki mbili zilizopita, serikali ya hapa Uingereza ilitangaza mpango wenye utata wa kupeleka baadhi ya wanaomba hifadhi nchini Rwanda. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesema sera hiyo iliyotungwa kwa pamoja na kuungwa mkono na Rwanda inahitajika ili kupambana na magenge yanayosafirisha maelfu ya wahamiaji kuingia Uingereza. Lakini tangu wakati huo mpango huo umeshutumiwa vikali na makundi ya haki za binadamu na mashirika ya misaada na hata mkuu wa kanisa la Anglikana pamoja na waziri mkuu wa zamani kutoka chama cha kihafidhina. Chama cha upinzani cha Labour kimeita mpango huo wa dola milioni 150 kuwa usio na maadili na unyang'anyi. Mradi huo unajadiliwa bungeni hii leo na bunge la Malord, na Wazir Khamsin yuko nje katika bunge la Malord akifuatilia kwa karibu kabisa. Wazir.
Naam, Salim, asante sana. Na kama ulivyosema ni kwamba sasa hivi bunge la Malodi linaendelea na mjadala huo ambao unasemekana kuwa ni mjadala tata kwa sababu hata mpango wenyewe ama mradi wenyewe ulionekana kwamba ni mradi tata na kwamba wengi wanauona kama haufai kwa taifa hili, na kumekuwa na upinzani mkali sana. Hebu tupate kusikia.
The government justify, both the Home Secretary and the Prime Minister justify.
Serikali inaona sawa na waziri mkuu pia anaona sawa kwa kusema kuwa kuwapeleka watu Rwanda kunatosha kuwazuia watu Calais kuja Uingereza na sehemu nyinginezo. Mimi siamini hilo. Nafikiri linaendana na mawazo yako kama ukiwa uko Calais, na nafikiri watu wakiwa Calais watataka sana kuondoka kwenda sehemu nyingine, na ninaona mambo mengi wanayofanyiwa watu wanaotafuta hifadhi yanapingwa na watu wengi, kwa hiyo wanapinga mswada huu wa sheria.
Naam, bila shaka mjadala unaendelea na utaendelea kwa kweli katika siku chache zijazo, lakini wale wenyewe wakimbizi ama wahamiaji ambao wanapitia kwa lengo la kutaka kuja Uingereza wakipitia katika ule mkondo wa bahari wa Calais kule ama pale kutokea Ufaransa, wanapitia hali gani ama wanapitia mazingira gani? Awali niliandaa taarifa hii.
Ni taswira ya hofu, ujasiri na vita. Ni vijana wa kiume wanaokimbia mapigano ambayo wao sio chanzo cha mapigano hayo, wakitafuta sehemu ya kupata hifadhi. Baadhi yao wanatoka nchini Sudan, wanasema wanatafuta maisha mazuri. Wengine wamesafiri kwa miezi kadhaa na wengine hata kwa miaka. Yoyote anayewasili Uingereza kwa njia ya boti, lori au njia zozote zisizo halali anaweza kupelekwa Rwanda. Serikali za mataifa haya mawili zinasema mpango huu ni wa kuzingatia usalama wa wahamiaji, lakini vijana hapa wana mtizamo tofauti. Ungependa kwenda kuishi Rwanda?
Mimi hapana.
Wengi wao hawakutaka kutambuliwa, lakini bado walitaka kutoa yaliyo moyoni.
Ouais, ma position, je suis pas vraiment, vraiment.
Sijashtuka sana na hatua ya Boris Johnson na hata simlaumu kwa sababu msimamo wa Boris Johnson ni kama wa Marine Le Pen. Kwangu huo ndio msimamo wao wote. Hili la Rais Kagame kukubali mpango kama huu, naamini hata mababu zetu wanasikitika huko waliko. Nilifikiria viongozi wa Afrika kama vile Lumumba, Sankara, Nelson Mandela ambao walipigana vita kwa ajili ya uhuru wetu, na yeye ni kama ameuza bara la Afrika kwa maslahi yake.
J'ai l'impression qu'il a vendu.
Watu hapa wanategemea misaada zaidi, na namna ya suala la wakimbizi wa Ukraine lilivyoshughulikiwa limewahuzunisha sana.
Huwezi kufananisha na Ukraine, wanakaa kwenye hoteli na hawaangalii maslahi yetu kama wanavyohudumia watu wa Ukraine.
Karibu watu 1500 wanaishi hapa. Kijana huyu anatoka Eritrea, ni mdogo akilinganishwa na watu wengine walioko hapa. Ana umri wa miaka 16.
When was the last time you spoke to your parents?
Mara ya mwisho lini kuzungumza na wazazi wako pamoja na familia?
حاصل عليهم شنو، لأنه هم ما عندهم انترنت.
He misses. I miss my family, my brother.
Anawakumbuka sana, anasema hasa kaka zake na dada zake.
I've been on the road
Nimekuwa njiani kwa mwaka mmoja na nusu, sijui nini kimewatokea huko.
and I don't know what's happening to them. I'm really sorry.
Vijana hawa wanaamini kuwa baada ya dhiki watapata faraja, kwamba madhila yote wanayopitia siku moja sahali itapatikana. Hawajui ni lini, hawafahamu kwa njia gani, lakini wana imani watafanikiwa.
Naam, ndio kama hivyo mlivyosikia madhila ama balaa, matatizo ambao wanayopitia wahamiaji ambao wao wana lengo lao kufika Uingereza katika safari yao ambayo ya kutoka mbali. Wengine wamesafiri kwa miezi, baadhi yao wamesafiri kwa miaka, hata katika kufika tu lengo lao ili wafike Uingereza waombe hifadhi ya ukimbizi ama hifadhi ya kisiasa ile ambao wanaiona wao itakuwa ni salama kwa wao. Na sasa pamoja nami niko na mchambuzi wetu wa masuala ya Ulaya Abdulaziz Jad. Karibu sana bwana Abdulaziz Jad. Tuzungumzie hasa kuhusiana na huu mjadala ambao unaoendelea katika bunge la Malodi. Ni masala gani hasa ambao ni tata na nini hasa wanajadili?
Asante sana Bwana Hamsini. Katika jitihada za serikali ya Uingereza kujaribu kuzuia wimbi la wakimbizi ambao wao serikali inaita wimbi la wakimbizi haramu kupitia Ufaransa wanaopita kwa maji, ambao wengi wao bahati mbaya wamepita katika madhila mpaka wengine wamefariki. Serikali ilipitisha mswada mnamo mwezi Februari kujaribu kupitisha vipengele vingi ambavyo vikasema kwamba wakimbizi wale haramu ambao watakuwa kuwa wameingia kwa kupitia kwa ule mkondo hawatohesabika kama ni wakimbizi halali na wataweza kuondolewa ndani ya nchi au kutiwa ndani na hawatosikilizwa kesi zao, na vile vile wanaweza wakapelekwa katika nchi nyingine. Na ule mswada wakati unajadiliwa katika bunge dogo la House of Commons uliletwa katika House of Lords ili upate baraka za kuidhinishwa kwa sheria. House of Lords wakakataa vipengele vingi, wakasema kwamba vinakiuka haki za kibinadamu na hazimlindi mkimbizi kama alivyopewa haki zake katika sheria za Umoja wa Mataifa za Geneva mwaka 1951. Ilivyorudi katika House of Commons kwenda kujadiliwa tena ule mswada, serikali ya Uingereza ikapita mlango wa nyuma, ikaenda kusaini mkataba, ukaenda kusaini makubaliano ya kimsingi, yani MOU, sio sheria, ambao wataalamu wa sheria wanasema kwamba wameenda kusaini MOU na sio mkataba ili waweze kuepuka bunge lisijadili na waweze kupenya hapo.
Sasa kwa nini unaona serikali ikachukua hatua hii? Pengine kulikuwa kuna maandalizi ambayo yamefanyika na wenzao washirika wao kama Rwanda hivyo, kwa hivyo wakaona inacheleweshwa hiyo hatua ama huo mchakato.
Ni kweli wanaharakati pamoja na vikundi vingi vikiwemo vikundi vya dini vya mataifa tofauti pamoja na Umoja wa Mataifa wanasema kwamba serikali haionyeshi kama ina dhamira njema, na ndio maana imepita mlango wa nyuma na haikwenda kusaini mkataba ambao inatakiwa upitishwe na bunge, imeenda kusaini makubaliano ya kimsingi, yani MOU. Kwa hiyo dhamira ya Uingereza inatiliwa mashaka katika kumtetea mkimbizi na haki za mkimbizi kwa ujumla.
Sasa wakati wanajadili hili nini, hatujui matokeo yatakuwa namna gani, lakini kwa mfano matokeo yatatokea kama yatatokea vovote vile, hii itakuwa na athari gani ama nini hatma ya ule mpango ambao serikali tayari umetia saini na serikali ya Rwanda?
Kiasi kikubwa wataalamu wanazungumza kwamba haitokuishia hapo, kwa sababu bunge la Malodi kwamba bado linaijadili na inaipinga, kwa hiyo haitoidhinisha ule mkataba ule bunge mswada ili kuwa sheria. Lakini vile vile wanazungumza kwamba makundi ya wanaharakati yanaweza kwenda mahakamani kuishtaki serikali ili kulinda haki za wakimbizi. Kinyume cha hapo, wakimbizi watakuwa hawapewi haki zao za kimsingi Kutokana na historia ya nchi hii ambayo ilikuwa inalinda haki za kimsingi za wakimbizi.
Na sasa bunge la Malodi ndio linajadili huu mswada. Bunge la Malodi lina uwezo gani wa pengine kupindua wengine wanavyosema, ama kubadilisha vipengele ama mpango wote, mradi wote huu kama ulivyo?
Kawaida mswada unakwenda bunge dogo la House of Commons, alafu ukipita pale ndo unakuja katika bunge la Malodi kuidhinishwa ili iwe kuwa sheria na malkia kwenda kutia saini. Kwa hiyo bunge la Malodi sana sana kitu ambacho itachofanya itawarudishia House of Commons kusema kwamba rekebisheni. Wasiporekebisha itakuwa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute mpaka upande mmoja wao wakubaliane, ama sivyo haitokuwa sheria na haitorasimishwa kuwa sheria na malkia hatoweza kusaini mkataba huo.
Lakini kama wanavyosema serikali ya Uingereza wenyewe, sio eti kwamba hawatofuatilia ama hawatosikiliza masuala ya hawa wakimbizi, watafuatilia hata wakiwa katika nchi ya tatu ama ya pili.
Inaonyesha dhamira sio nzuri kwa sababu tayari wameshazungumza, hata tiketi wanasema kwamba watapewa tiketi ya upande mmoja tu, sio ya kwenda kurudi na kurudi. Kwa hiyo wanaenda kule kuwabwaga na hauna ushahidi kwamba watawashughulikia wakiwepo kule.
Asante sana Abdulaziz Jad ni mchambuzi wetu wa masuala ya Ulaya hapo. Salim, naona muda hatuna zaidi, kwa hivyo nirudishe kwako studio Salim Kikeke kutoka hapa bunge la Uingereza.
Asante sana Wazir Hamsin, moja kwa moja kutoka nje ya kwenye viwanja vya bunge la Uingereza, wakati bunge la Malodi likiupitia mkataba huo wa ambao umezua utata kusema kweli. Tutaona mwisho wake umefika wapi. Na mkitaka maelezo zaidi kuhusiana na huo mkataba na taarifa hii nzima unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Makubaliano hayo ya Rwanda na Uingereza kuhusiana na watu wanaoomba hifadhi hapa Uingereza. Na tuangazie mzozo wa Ukraine sasa, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anakutana na Rais Vladimir Putin mjini Moscow hii leo, huku Urusi ikiendeleza mashambulio yake dhidi ya Ukraine. Bwana Guterres amekutana na waziri wa nchi za nje wa Urusi kwanza Sergei Lavrov, na amesema ni mapema mno kuzungumzia upatanishi katika mazungumzo ya amani baina ya Urusi na Ukraine, lakini anasema Moscow ina imani na kupatikana kwa suluhisho la kidiplomasia. Mazungumzo ya leo yanashughulikia zaidi juu ya kuanzisha vishoroba vya kuwapitisha raia. Hebu tusikilize aliyoyasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Tunahitaji kwa haraka vishoroba vya kuwapitisha watu ambavyo ni salama kweli na bora zaidi na vinaheshimiwa na wote na kutoa msaada unaohitajika sana. Kwa madhumuni hayo, nimependekeza kuanzishwa kwa kundi la mawasiliano juu ya misaada ya kibinadamu litakalozileta pamoja shirikisho la Urusi, Ukraine na Umoja wa Mataifa kuchunguza fursa za kufungua vishoroba salama na kukomesha mapigano katika maeneo hayo na kuhakikisha kuwa vishoroba hivyo kweli vinafaa.
Antonio Guterres huyo. Waziri wa nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov anaelekea yuko tayari kulifikiria wazo hilo.
Hapa tungependa kushirikiana pamoja na wenzetu wa Umoja wa Mataifa na pia wenzetu kutoka shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu kwa jitihada zaidi za kupunguza madhila na hali mbaya za raia.
Waziri wa mambo ya nje huyo wa Urusi. Rais wa Ukraine wakati huo huo Volodymyr Zelensky, ambaye anatarajiwa kukutana na Bwana Guterres siku ya Alhamis, inasemekana amekasirika kutokana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenda Moscow kwanza. Wakati huo huo, mawaziri wa ulinzi kutoka nchi za NATO na Muungano wa Ulaya wanakutana nchini Ujerumani kujadili misaada zaidi ya kijeshi kwa Ukraine. Waziri wa nchi za nje wa Urusi ameilaumu NATO kwa kuisaidia Ukraine vitani, akisema kuwa silaha zinazopelekwa Ukraine na nchi za magharibi zitakuwa halali kushambuliwa na Urusi. Waziri wa nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov anaelekea kufikiria kuwepo na mkataba wa makubaliano na Guterres. Kumbuka matangazo yetu haya unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube, hali kadhalika Facebook mubashara. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgonjwa wa pili wa Ebola amefariki dunia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku chache baada ya mlipuko mpya wa ugonjwa huo kutoka katika mji wa Mbandaka katika jimbo la Equateur. Shirika la Afya Duniani WHO limesema mgonjwa huyo alikuwa ndugu wa mgonjwa wa kwanza. Mamlaka za afya zinasema zaidi ya watu 100 wametambuliwa kuwa huenda wamepata maambukizi na chanjo inatarajiwa kuanza kutolewa wiki hii. Kiongozi wa Korea Kaskazini, unamwona hapo, Kim Jong Un ameahidi kuongeza kasi ya mradi wake wa silaha za nyuklia. Bwana Kim ametoa ahadi hiyo kwenye gwaride la kuadhimisha miaka 90 ya jeshi la Korea Kaskazini. Hii inakuja takriban wiki moja tangu Korea Kaskazini kusema imefanikiwa kujaribu silaha mpya ambayo inasema itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza uwezo wake wa kinuklia. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema imeshtushwa na kukutwa na hatia kwa mwanaharakati huyu wa Uturuki Osman Kavala. Bwana Kavala amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani nchini Uturuki baada ya kukutwa na hatia ya kujaribu kupindua serikali. Kavala mwenyewe anakanusha mashtaka hayo na kuituhumu serikali kwa kile anachosema ni mauaji ya kisheria. Na wataalam na wadau wa afya kutoka Uingereza na nchi za Afrika Mashariki wamekubaliana kuimarisha ushirikiano zaidi katika sekta ya afya. Wameazimia kuimarisha utafiti wa pamoja na ufadhili katika magonjwa yasiyoambukiza kama saratani na maradhi ya akili. Katika mkutano wao wa sita uliofanyika ana kwa ana hapa London baada ya muda mrefu wa kipindi cha COVID-19, wataalam, wafadhili, maafisa wa afya na maafisa kutoka wizara za afya kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Uingereza wameahidi kutumia vyema utaalam, taaluma, mafunzo na fursa zilizojitokeza hasa baada ya janga la COVID. Zawadi Machibi amezungumza na baadhi ya washiriki. Kwanza ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Fatma Mrisho aliyeanza kwa kuelezea mafanikio walioyapata katika mkutano huu.
Tumeweza kupata uhakika wa kupata pahala pa kusomesha watu wataalamu wetu kwa daraja la juu zaidi. Tumeweza kupata ahadi za uwezo wa kutengeneza hewa tiba ya maji, liquid oxygen. Uwezekano huo upo. Vile vile tumeweza kupata pahala pa kuweza kufundisha wataalamu wa akili, magonjwa ya akili samahani, lakini vile vile kuona kujenga ukaribu zaidi na nchi ndugu za Afrika Mashariki. Kipaumbele chengine kinahusu kutengeneza vifaa ambavyo ni muhimu kwa matumizi ya afya.
Labda turejee kwa Dr. Atebe. Katika uwasilishaji wako ulisema kwamba nchi za Afrika Mashariki zijigawe, zitafute, kama Zanzibar itachukua kimoja, Tanzania bara wachukue kingine, Uganda ichukue kingine na pengine Kenya ichukue kingine. Ulikuwa unalenga nini hasa?
Kufanya huu utafiti ni lazima tushirikiane na University of Manchester kwa sababu wao wameenda mbele zaidi kuliko sisi kiteknolojia na vile vile training ya watendakazi wao katika afya. Kwa hivyo ule ujuzi ambao wako nayo wanaweza kuleta upande wetu kwa sababu ya huu ushirikiano. Tusitende haya katika Kenya peke yake ama Uganda peke yake ama Zanzibar peke yake ama nchi yeyote moja. Tuje tukae kama watu wa jumuiya moja. Sasa tuko na nchi 7, tuketi tuangalie ni masuala gani ya kiafya tunaweza kuzungumzia, tuyapatie kipaumbele, ili kama tunapata usaidizi kutoka serikali ya Uingereza wasaidie kama ni madawa ama vaccine, chanjo wanaweza kutengeneza kwa nchi moja, ili zingine sifaidike kutoka kwa upande huo.
Mwenyekiti wa kamati Dr. Ayume, katika mkutano umezungumza kuhusiana na wataalamu ambao wako nje, wako diaspora, jinsi wanaweza kusaidia nchi za Afrika Mashariki. Ulikuwa unataka kuzungumza nini hasa kwa maneno mafupi?
Hizi wa daktari yetu kwa diaspora At least kama wanarudi sasa group association kila mwaka to give back, because wengine walitrain Zanzibar, walitrain Dar es Salaam, walitrain Uganda, walitrain Kenya, then bure kwa pesa ya serikali yetu, then walipata ticket ndege kuja hapa.
Ya serikali. Ni kwa sababu pengine hawapati mafao mazuri ambayo pengine, na kwa sababu wewe ni mheshimiwa mbunge,
Exactly. Lakini tunasema sasa iko saa ya kurudi nyumbani, wakuja wa group.
na wakirudi nyumbani wanafanyaje? Kuna mazingira yaliyokuwa mazuri sasa
Yes, so responsibility yetu sasa serikali ya Uganda itakuwa kutengeneza mahospitali, madawa itakuwa huko, hizi watu watakuja na bongo yao wanasaidia wadaktari yetu huko, kitu tunaita surgical camp whereby tunasanya,
kama kambi ya wataalamu wa afya, si ndio?
then watakuja kwa tiketi yao bure, hapana kwa tiketi ya serikali ya Uganda ama watakuja.
Nani atakuja daktari?
So
Dr. Mrisho watakuja?
because hiyo they are giving back. Kweli kama wiko mtu anasala kwa Mungu, you come back, give back to your country. Wengine wanakuja but it's not organized. Huyo iko kwa specialist ya mguu moja, ingine anakuja kwa specialist. So tunasema mukuje just mwaka moja, mfanye wiki 3, wiki 4. Sisi sasa serikali ya Uganda ama ya Kenya ama ya Tanzania tutafanya majengo, theater zitakuwa mzuri, madawa itakuwa huko, murudi. Hiyo kitu wanaita patriotism. You have to be patriotic.
Uzalendo.
Yes.
Zawadi Machibi akizungumza na wadau wa afya. Hii ni London. Karibu tena. Naam, tajiri namba moja duniani Elon Musk hatimaye amenunua Twitter. Alex Muridhi ana taarifa hiyo.
Elon Musk ana tabia kutuma ujumbe usioeleweka kwa urahisi, lakini hakuna lolote ambalo lilificha hisia zake kufuatia habari kwamba Twitter imelikubali ombi lake. Lakini watu katika eneo hili la Silicon Valley wameshangazwa na hili. Mtu tajiri zaidi duniani sasa ni mmiliki wa kati ya mitandao ya kijamii yenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Twitter sio mtandao wa kijamii unaotumiwa zaidi duniani, lakini ni kati ya mitandao yenye ushawishi mkubwa zaidi. Viongozi duniani kama Joe Biden, Narendra Modi, Emmanuel Macron na Boris Johnson wote huutumia. Lakini baadhi wanahisia Twitter huzima uhuru wa kutoa maoni, ikiwemo marufuku ya maisha dhidi ya Donald Trump, sauti ya rais aliyekuwa madarakani, ikizimwa na kampuni ya teknolojia. Bwana Musk sasa itabidi kupambana na wale wanaozua njama na wanaoeneza kampeni za uongo na chuki. Hatari ni kwamba Twitter bila kudhibitiwa huenda ikawa hatari.
Hi, everyone.
Msemaji wa Joe Biden anasema rais anataka udhibiti zaidi, sio kupunguza masharti.
No matter who owns or runs Twitter, the president has long been concerned about the power of large social media platforms, what that power they have over our everyday lives.
Pasipo kujali mmiliki wa Twitter, rais kwa muda amekuwa na wasiwasi kuhusiana na makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii, mamlaka yao makubwa kuhusiana na maisha yetu ya kila siku.
Has long argued that tech platforms must be held accountable for the harms they cause. Large social media platforms, that power they have over our everyday lives, has long argued that tech platforms must be held accountable for the harms they cause.
Anasema inafaa makampuni hayo ya mitandao yawajibishwe kwa athari na uharibifu unaojitokeza katika maisha yetu.
Lakini kwa sasa Elon Musk yumo katika kushangilia. Twitter sasa ni mtandao wake wa kuchezea. Yeye bila kupingwa ndiye mfalme wa Twitter. Alex Mureithi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.